Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha usiku huu. Nimeamua kuja hapa VATICAN by Night. Bado tuna barakoa kwa sababu huku bado kuna corona, tunatakiwa tukitoka tutoke na barakoa, japokuwa watu wengine ni wakaidi hawavai, lakini basi mimi najitahidi nikitoka natoka nayo. Lakini basi hii ni VATICAN usiku. Huku ni saa 3 kama dakika 20 hivi za usiku, ambao nyumbani ni saa 4 na dakika 20 za usiku. Kwa hiyo kagizagiza kapo. Lakini hapa VATICAN leo hali ni nzuri, ni shwari, kuna kaupepo kaubaridi kidogo, japokuwa ni kipindi cha joto, ni kipindi cha kiangazi. Kwa kawaida kipindi cha kiangazi giza huwa linachelewa kuingia huku Ulaya. Kwa hiyo ndio maana hali ya hewa hapa ni nzuri, ni safi kabisa, inapendeza hivi, inafanya hata mazingira hapa ya VATICAN yawe mazuri kabisa, yawe mazuri kabisa. Kwa hiyo nikasema ngoja nije hapa nione watu wamejitokeza kiasi gani kuja kufurahia mandhari ya hapa ambayo kwa kweli inapendeza. VATICAN by Night kwa kweli inapendeza kama unaweza kuona hivyo, no? Alafu kule nyuma kabisa unaona kanisa la Mtakatifu Petro, lipo nyuma pale kabisa, ndio hilo hiyo kanisa la Mtakatifu Petro. Kule makazi ya Papa, unavyoona yale majengo ya kule ndio makazi yenyewe ya Baba Mtakatifu. Haya, na akaenda kuishi kule ndani ndani kule karibu kwenye jengo linaitwa Santa Marta, makazi yanaitwa Santa Marta, huko ndo anakoishi huko. Basi sasa ni kuonyesha walao VATICAN by Night inapendeza kwa kweli, hasa kutokana na hali ya hewa ya leo ilivyo. Na watu wameanza kujitokeza kuja hapa kwenye viwanja vya St. Peter's. Unavyoona kama kuna vijana vijana pale wanapenda kutoka, hali ikiwa shwari hivi wanatoka kwa ajili ya kuja kufurahia, kuenjoy mazingira, kufurahia mazingira, kufurahia pia hali ya hewa ambayo ni nzuri, ambako kawaida hapa sasa Italy, hapa Roma kwa sasa ni joto. Kwa wakati mwingine sio rahisi kulala mapema kwa sababu kuna joto kweli. Inabidi kukaa nje kupiga piga upepo kidogo, alafu ndo baadaye watu kulala mitaa ya saa 5, saa 6, saa 7, wengine hata mpaka saa 8. Basi huko nyumbani najua ni muda wa kulala, itakuwa ni kwenye saa 4:30. Wengine wakishakaribia kuingia kitandani. Niwatakie usiku mwema, Mungu awabariki sana. Kutoka hapa VATICAN, tumsifu Yesu Kristo.